Sasa tunaendelea. Napenda nimkaribishe Zablon Issa Konde. Huyu yeye ni pastor, ex pastor kutoka Malindi. Yeye alikuwa pastor kutoka Malindi. Sasa hivi tunaye hapa, alikuwa kafiri mkubwa kabisa huyu na kiongozi wa makafiri, leo ni Muislamu. Tafadhali mheshimiwa, karibu pale uzungumze na Waislamu. Naam, Uislamu mzuri. Unafikiri ukafiri unaweza kuwa sawa na Uislamu? Naam.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mimi kwa majina nimejulikana kama Reverend Zablon Asa Konde. Hayo ndio majina yangu niliyokuwa nikijulikana nayo, na nimetangazwa kama mhubiri sehemu za Malindi, lakini nawaambia pia nimehubiri Mombasa. Kwanza Ukristo wangu nimeanzia hapa hapa Mombasa, kanisa hapo Makupa, opposite Makupa Police Station. Pana kanisa kubwa linaitwa Elim Church hapa hapa Mombasa. Pale pale ndipo nimeokokea nikifundishwa Sunday school. Mahali pale pale ndipo mahali ambapo nimejifundishia maneno ya Mungu Elim Church. Pale tulikuwa na pastor mwingine anaitwa Justus Odero. Kama yuko mmoja ambapo alikuwa pale anamjua. Tukawa na pastor mwingine anaitwa Nyawa pale pale Elim Church. Tukawa na pastor mwingine anaitwa Asa Fidara pale pale Elim Church. Ikafika wakati tukawa mkubwa anayeongoza mahali pale ni mzungu anaitwa Sikla, ndiye alikuwa akiwaongoza wale mapasta wote, kuwaeka na kuwaondoa na kuweka mwingine. Mwaka mwingine tukahamishwa pale, sisi tuliokuwa tunatoka sehemu za Kongowea tukaambiwa tuanzishe kanisa letu kule kule Kongowea. Ndipo tukaanzisha Kongowea pale mahali ambapo pana mwisho wa magari ya Kongowea pana ile liwanja likubwa na kuwekwa mikokoteni, mahali ambapo tulikuwa tukihubiria Injili. Tukaishi pale. Hapo juu pana kanisa linaitwa Kongowea Pefa Church. Ukipanda kidogo kama enda juu upande huu kunakotokea jua, utaliona hilo kanisa linaitwa Kongowea Pefa Church. Pale sisi ndio waanzilishi wa kanisa lile, tukihubiri mahali pale, na pale kwenye mikokoteni stage ndipo tulikuwa kila Jumapili tuna open air meetings. Toka pale tukahamia mwaka wa 78 tukahamia hapo juu, tukajenga kanisa jingine hapo hapo Kongowea kubwa sana linaitwa All Nations. Kwa wale ambao ni watembezi sehemu za Kongowea wanajua. Ninakupatia historia hapa hapa, acha Malindi. Nikawa ninasoma shule moja iko hapo Baxter, niko hapa, inaitwa Ronald Ngala Primary School. Mimi nilikuwa mwanafunzi hapo, ndipo niliposomea pale. Kwa hivyo sisemi ya Malindi tu, na kuambia ya hapa kwenu Mombasa. Nilipotoka hapo nikapewa uhamisho na Bishop Asa Fidara kuelekea sehemu nyingine zinaitwa Mazeras. Hapo ndani pana sehemu panaitwa Kokotoni, tukapanzisha kanisa hapo. Mimi na ndugu mwingine anaitwa Abulakazi kutoka South Africa, kaanzisha kanisa pale, nikawa pastor Kokotoni Mazeras. Tukapata usaidizi wa yule muhindi wa kokoto kujengea pale. Hata leo pana hospitali hapo mahali, na kuambia vitu vya hapa hapa. Na ibada yangu ya mwisho, sijaingia tena ibada, nilikuwa na kanisa hapo Likoni, hapo Likoni sehemu za ujamaa, ambapo akina Bakari ndipo mahali wanapofanya mihadara. Mahali wanapofanya mihadara ni kama hapa, na ile gorofa ile brown pale ndipo mahali palikuwa kanisa langu linaitwa Pentecostal Maranatha Church. Hata wakati nilipokuwa ninasimama pale kwa kina Bakari na kuambia mimi nimesilimu ni Muislamu, wanafunzi wangu walikuwa pale pale mahali pale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu mimi ni Muislamu. Nimehubiri sehemu za bara, Sehemu nyingine ambayo inaitwa Migori Suna. Kutoka hapo nikaingia Kisii kukaa sana, nikaenda Kotieno pale Oyugis. Kutoka Otieno Oyugis nikaelekea sehemu nyingine inaitwa Kachieni Karitonge kule Ojaluoni. Kutoka Kachieni Karitonge nikaenda Nairobi Kawangware, nikahubiri habari njema za Yesu Kristo. Kutoka hapo nikateremkia sehemu nyingine inaitwa Oloitoktok pale Umasaini. Nikakaa Oloitoktok nikihubiri na Daniel Kisemei. Nikatoka pale nikaenda Indilali, hapo hapo Umasaini nikahubiri. Nikatoka Indilali nikaenda Lang'ataingima, nikaenda Kimana, nikarudi Rombo mpaka wa Kenya na Tanzania nikihubiri Injili. Mwisho nikasema habari za bara ni basi, narudi kwetu Pwani. Na nilipokuwa nikihubiri Yesu nilikuwa ninajenga shule. Nilipofika Malindi, nilipotoka kule nilipita moja kwa moja mpaka Malindi mahali nilipozaliwa. Fika Malindi, Malindi Hospital, General Hospital, wale wanaojua Malindi General Hospital. Hapa opposite palikuwa na kanisa kubwa la Makuti, mimi ndiye mwanzilishi mahali pale. Katoka hapo nikaingia Muyeye, nikatengeneza kanisa na nikajenga shule kubwa inaitwa Karima Primary School, ambao ni public school, ina wanafunzi 2000 na zaidi wakati huu. Kutoka pale ukifika hapo Karima, panda juu kidogo sehemu za kwa Narani huko utaona shule nyingine inaitwa kwa Zablon. Kwa Zablon, Zablon si mwingine ndiye mimi. Shule kubwa sana utakuja kujionea pale. Mimi jambo langu liliokuwa nikifanya katika shule yangu, nilikuwa lengo langu na kusudi langu ni kulisimamisha kanisa la miaka ijayo. Na nilikuwa sidili na nyinyi wazee, nilikuwa ninadili na wale watoto wadogo. Mtoto namchukua mdogo, anafika kanisani kwangu, anasomeshwa. Misaada nilikuwa nikitoa Amerika, anasomeshwa, akisoma pale nyimbo kwanza aimbishwe za kanisa, aanze kuimba mambo ya kanisa, asomeshwe Biblia, akram Biblia. Halafu jambo jingine ni kwamba Jumamosi, Jumapili awe pale na mimi, maana ninapata msaada wa orphans kutoka Amerika na Italy. Hiyo ilikuwa si shida. Ninapatia walimu mishahara, wazazi wale ambao hawajiwezi, kwanza Waislamu wale maskini kabisa, watoto wao ninakaa nao pale. Na ni kwamba sitaki habari ya Muhammad, sitaki habari gani, nataka habari za Ukristo peke yake. Na kama mtoto wako hatakuja siku ya Jumapili shuleni kwangu, atafute shule nyingine, na hapa ni bure na ni private school. Habari ya saa 8 mtoto wa nasari aende nyumbani hakuna. Nenda ukasome asubuhi, saa 8 rudi hapa, ninakuchonga mpaka nione giza. Halafu nikwambia nenda, na hakika utaenda madrasa. Yani ninataka kuangamiza. Mimi nilikuwa hadui mkubwa sana wa hiyo dini, maana ilikuwa ninasema ni ya majini na mashetani, si dini ya Mwenyezi Mungu. That is what nilikuwa nina believe. Sasa nikafanya hivyo, lakini jambo la ajabu ni kwamba Uislamu anaulinda ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haulindwi na mwanadamu. Haulindwi na mwanadamu, unalindwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna atakayobomoa. Hakuna atakayoharibu. Kama ni kuharibika ungeharibika enzi zangu. Lakini hata leo wanashangaa watu wa Malindi kwamba mimi niliyekuwa nikipinga pingamizi mkubwa, leo nimekuwa na mimi na swali. Jambo la ajabu sana. Basi nalokuambia ni kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya kweli, ni dini ambayo mimi nimeamini kufa kwayo mimi mwenyewe. Kama utaichezea ichezee wewe, lakini mimi na roho yangu yote nimeamua kufa nikiwa Muislamu. Sikufuata Pesa. Wengine wanadhani kwamba mimi nimefata pesa. Nataka Muislamu yeyote Mombasa hapa, maana niliposilimu ilinibidi nitoroke kwetu kwa kichapo nilichokichapwa, nikatorokea huku Digo, ninakaa ujamaa. Niambie na kutokee Muislamu yoyote aliyenisaidia hata na kofia. Nyosha mkono. Sijafata usaidizi toka kwa Muislamu. Kama ni pesa jamani, tuliziacha huko tulikotoka. Huko tulikotoka kulikuwa na pesa. Watu ambao nikiwa anakaa, simama simama, piga kofi, funga macho na wafanya vipofu wote kwa dakika moja. Nikiwaambia kwamba mimi na safari ya kwenda Nairobi, ninataka wale wako na, sitaki mambo ya mia mia, nataka elfu elfu, kama watu 18. Beba mkono juu. Si, watu wanainua mkono kama elfu. Nawaambia mimi sitakupoteza wakati wa kukusanya hiyo pesa, nitaendelea tu na kuhubiri, lakini baada ya hiyo mnione hapo ofisini kwangu na watu wanaleta pesa. Sikulafuata pesa. Nimefuata dini ya kweli. Nimefuata haki ya Mwenyezi Mungu iliyonizukia. Zaidi jamani, tutazungumza, bado tuna wakati. Sitaki kuwapotezea ndugu zangu wengine pia wakati wa kuongea, lakini nataka nikwambie dini hii ni ya haki. Dini hii haina tabu kabisa. Hii ndiyo dini ya kweli na ya haki, na tuenende kulingana na vitabu vile vinavyozungumza. Tuenende katika njia za dini hii, katika vitabu vyake vile vinavyotuamuru tufanye hivyo. Hakika na kuambia hii ni dini ya haki, na itangazwe dini hii bila uoga. Mimi sijakuwa mwanasiasa. Mimi nimekuwa katika dini kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, na nilivyotoka katika Ukristo nikiwa mhubiri, nitakufa katika Uislamu nikiwa nahubiri. Na hivi sasa niko katika hali ya kujifundisha, ninaendelea kusoma, ninaendelea kusoma. Ninaomba ndugu zangu Waislamu mniombee dua mnapoomba niweze kuwa msomi, nisome hii dini, niweze kuihubiri vizuri, niwe ninajua kile ninachoongea, niwe ninazungumza kwa ushujaa kabisa katika dini hii. Kwa hivyo tutakuwa pamoja inshallah.
Inshallah. Aya, tuna